Vispika vile.
Vispika vile kwa bana fulani bini fulani anatafutwa na baba yake mzazi hajaonekana leo na miezi 3.
Ah.
Shemeji, kwa sababu wafanya mabosi zake wenyewe ni Waarabu. Sasa na Waarabu wenyewe wale walisema mara wameenda kwao. Isije ikawa tena mwenetu mwenyewe akisikiaga biliani ya ngamia tu mate yanamtoka. Sasa isije ikawa Waarabu wao wameondoka naye mwanangu tena ikawa shida.
We.
Na yule bwana akisikia biliani ya ngamia waga anapagawa. Sasa sijui isije ikawa maana baadhi ya Waarabu nao si watu wazuri.
Huo kwenye ngamia kanirithi. Kamrithi, kamchota kwa mkono mjomba wake. Sasa labda tufanye kitu kimoja. Kiukweli kabisa, Waarabu kama ulivyosema, na mimi hiyo nilikuwa sijui kama anafanya kazi na Waarabu. Walikuwa wanamlipa vizuri.
Shemeji, la kuuliza tena mshahara milioni 3.
Wewe.
Aha. Milioni 3 wewe.
Jamani.
Aha. Mshahara wa kwenda kabisa huo.
Kumbe alikuwa kashawini.
Ha. Mimi ndio maana napagawa sielewi kaenda wapi na hiyo hela. Naye ndio mpaka hapo mawasiliano. Sasa nikawa napatwa na wasiwasi, maana baadhi ya Waarabu maana si watu wazuri.
I see. Sasa anyway, uendelea kumtafuta kimpango wako. Sawa?
Sawa.
Uendelea kumtafuta, fanya kama hamna mtu aliyeingia kukupa msaada. Mtafute kimpango wako, alafu mimi sasa ili swala nalivalia njuga na mimi kivyangu. Na mimi namtafuta kama chipukizi natafuta jina. Yaani ile ngadu kwa ngadu kama msanii akiwa anatafuta njia za kutoka, kaliona tundu ili hapa bila ili hapa siendi mjini. Mimi ndo nitamtafuta kwa namna hiyo. By the way, najua unaweza hata ukawa balozi wangu kwa kunitangaza vituo vya polisi na nini, kwa sababu ni ndoto yangu kuwa askari mkubwa. Dada alikwambia, unalijua hilo.
Hamna shida shemeji.
Yeah.
Ngoja tupambane.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi acha nipambane kivyangu na wewe pambana kivyako. Ila sasa ikitokea ukamuona wewe first aid, yani ukawa wa kwanza kumuona, hakikisha unamtrotisha hiki kipande hiki kwa ajili itasaidia kwenye ukaguzi wa kuangalia, je, vile vitu vipo imara, strong. Unamkagua hivyo vitu viko sawa. Ukiona njia hiyo ni ngumu, unamweka hivi mguu huku mguu huku, inaitwa mguu upande. Anakaa hivi. Akishakaa hivi sasa pale unamwacha hata dakika 5. Ukiona ndani ya dakika 2-3 anachemka, ujue hapo Waarabu itakuwa tayari washamlisha nundu ya ngamia.
Ndio ngamia.
Ina mafuta ile, si unajua?
Hatari.
Na mafuta si ndio anazeta wezere. Basi ndio hivyo.
Haya shemeji.
Hasta la victoria di siempre.
Bosi, kama nilivyokuambia, hapa Black Beauty anahitajika sana bosi wangu. Angalia sasa hivi baa imekuwa uwanja wa kunguru, paka, tunafukuzana na minyama ambayo hata haieleweki hapa. Na kati palikuwa panajaa watu bosi wangu. Black Beauty japo na matete yake yote, mavurugu, manini, lakini alikuwa anaongeza biashara hapa. Tulikuwa tunafanya mauzo bosi kwa siku sometimes 200,000, 150,000, tumekosa sana laki. Lakini sasa hivi angalia mauzo yalivyoshuka. Mbaya zaidi hamna anayeingia wala anatoka bosi wangu. Sijui ili wewe unalionaje?
Mimi Black Beauty sijamfukuza, isipokuwa nimembadilishia majukumu. Usichoelewa, kwa sababu hata sehemu aliyokuwepo nikimuhitaji hata leo nampata. Isipokuwa tu mimi nimeligundua hilo, yule mtoto tunanyota naye kwenye hii biashara. Akiwepo mauzo yanakuwa juu, panachangamka, mara kapanda juu ya meza kakatika.
Yaani hapa tufanye tufanyavyo, Black Beauty arudi hapa. Anaharibu vitu, anapanda juu ya meza, sijui anafanyaje, lakini yote na yote biashara ilikuwa inaenda.
Kiukweli namuhitaji, nisiwe muongo tena, namuhitaji zaidi na zaidi. Haya macho yangu au naota?
Bosi wote Mwenyewe yule Black Beauty. Amerudi tena.
Haya we Black Beauty, mbona saizi uko hapa?
Kule mwenyewe ameniambia niondoke kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani huu.
Mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani mambo ya vyakula, matayarisho manini, si ndo kazi zinakuwa nyingi, watu hadi wanakaa kama ndugu ili waweze kushambulia kwa daftari.
Yaani mimi mwenyewe bosi nimeshangaa kama wewe. Ila baadaye kaniambiaje? Oh, akipika chakula mke wangu ndo kinaswi, wewe huwezi kuswi, wewe nenda tu kapumzike kwanza nyumbani.
Yule bwana naye na Uislamu wa peke yake tofauti na Waislamu wenzie wote. Mimi ninavyojua mwezi wa Ramadhani kazi mcheli, vyombo vinakuwa vingi, upike vipopoo, upike kababu, upike sambusa, upike katres, upike mahamri, upike maharage ya nazi, chochoroko za kupaka. Vyakula hivi drafti tena kwa Waislamu na uwezo.
Na mimi Ramadhani nikasema bosi nafungia pale mambo ya baha tena kwanza napumzika na mimi nipate kufunga. Lakini ndo ameniambia hivyo sasa nitamng'ang'ania bosi.
Sasa wewe sikiliza. Nafasi yako hapa bado ipo. Na wewe utachelewa kufa kwa sababu hapa tulikuwa tunakudiskasi wewe. Maana unasema ukiwa unamzungumzia mtu alafu akatokea muda huo ana uhai mrefu. Wewe bwana una uhai mrefu.
Sawa sawa.
Bibie una uhai mrefu.
Ndio.
Lakini sasa unarudi kazini. Mzaha mzaha na wewe mimi sitaki. Bega linaniuma hapa. Wewe bwana una msuri moto. Wewe baba una msuri moto, yani kama pawa mabura. Kwa hiyo nakuelekeza kabisa, utani utani na mimi sitaki tena. Mimi kuna muda nataka tufanye kazi, kuna muda nataka tutaniane. Nimegundua ukicheka na mbwa unaingia naye msikitini.
Mimi matani bosi siyawezi mwenzio.
Kwa hiyo rudi, simamia kazi, kila kitu hapa unakijua. Ila tuombe Mungu huko kuwe salama. Baba, mama, kuwe salama kwa Bwana Famonga. Mama, mama. Oh, ya Rabbi. Hiyo vita hatutaiweza. Kama kule umefanya buguu, umekimbia, umekuja huku, hakimbiliki. Yule bwana anapenda shari, anapenda kesi, mtu anongwa, ana chuki, ana hila, ana kisirani.
Nimemuona bosi mimi.
Kama umeaga salama salimini, ni jambo la kushukuru. Lakini kama kuna tofauti yoyote imefanyika ukajua kwamba hapa ndo kichaka cha kujificha. Hii. Alafu sasa mimi hapa sasa hivi mambo ya mapenzi sitaki, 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 sitaki.
Safi bosi. Hapo ndo umepenyewe. Yaani mpaka ili tufanye kazi bosi wangu, mapenzi tuyaweke pembeni. Mapenzi mabaya jamani nyie.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Sasa hivi safi kabisa.
Salama, habari? Karibu, nikuhudumie nini?
Nataka bia ya baridi.
Hey, bia gani?
Sasa mimi nipo kafuko la lambo, kila takataka nabeba, kasoro kijinga cha moto kitatoboa mfuko, nitaharibu mazingira.
Kwa hiyo yoyote.
Sichagui, sibagui, atanzika simjui.
Haya, karibu sana.
Niko pale. Si unajua hapa nitaka nikae, lakini naona kama kiti na vimo haviendani.
Usijali, karibu sana. Black B. Black Beauty. Njoo kamhudumie mteja.
Sasa hivi
Marhaba, jambo.
unaonekana ulikuwa na kiwi.
Asante.
Kumbe hapa video hamna.
Hapa video yangu huwaga naitoa kipindi ambacho kuna kuaga na mpira, watu wanakuja kucheki boli hapa.
Wewe ndo mwenyewe
Ya, baa yangu hii. Na uwanja huu nilinunua hiki kiwanja mwaka 1998 kipindi nilivyopataga pesa yangu ya
ulivyochukua gala tangazo ile picha kwenye mafuta ya kolie.
kumbe wewe mshenzi basi wewe.
Wewe kwani wewe sawa kwenye kolie?
Wewe adabu huna. Wewe Black B, changamka bwana.
Kumbe mkali.
Haraka.
Samahani bosi. Karibu mteja.
Sio karibu. Ukifika hapa unakuja kwa kulegea, mteja anaona anapata service nzuri. Nimeshakwambia mapenzi sitaki, sitaki, sitaki kabisa. Sasa hivi tubaki kwenye kazi tu.
We.
Yaani wewe si Galasa wewe.
Mi Black Bill.
Mnafahamiana?
Sasa tunafahamiana, huyu mwanangu huyu. We Galasa, hebu acha ujinga, toa kilemba hicho. Toa kilemba.
Mwanao?
Eh.
We Black B.
Ah ah. We. Ninywe.
Waza. Baba.
Ah, wow, kijana wangu.
Vipi baba?
Shwari bana, karibu.
Asante mzee wangu.
Naona mambo ya Dubai sio hadi ndevu zimeota sasa.
Kule unapotakiwa ukiwepo kule na wewe una ndevu kama wao.
Safi sana, hongera sana.
Asante sana baba.
Mambo ya Dubai yako wapi? Maana hujaja hata na begi hapa na umekuja mbio mbio.
Hapa nani nimerudi mara moja kuja kuaga tu. Sababu ni safari mzee wangu kule hutaki kukaa sana nyumbani.
Ha, safari tena? Ah, ndo maendeleo mwanangu sasa hivi anapanda ndege kila kukicha.
Mwewe unaita mwewe vijana sasa hivi.
Wanaitwa mwewe vijana wa sasa hivi. Hai bana, hongera sana. Mbona umerudi salama hivi, nashukuru.
Bwana shukuru na mimi pia mzee wangu bwana.
Mjombako katoka hapa sasa hivi. Yaani na mjombako mtundo wa mitandao tandao. Hivi leo hii ulikuwa unatangazwa mtandaoni leo.
Ilikuwa ina haja kwa sababu mimi nilikuwa Dubai faza.
Yaani leo ulikuwa unatoka mtandaoni.